Tutoke hapo tuelekee kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameelekea kule Botswana, namna ambavyo mwalimu Fadlu Davids alivyocheza katika mchezo wa mwisho, wanaenda kukutana sasa na watani zao na wapinzani wao Gaborone, namna ambavyo walivyocheza Simba kwa mara ya mwisho, unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani yani?
Ni mechi ambayo ni nyepesi by the way kwa Simba kwa sababu bado Simba ni timu ambayo haijashinda mechi ya dabi, lakini ina wachezaji wazuri ambao huwezi kuwalinganisha na wachezaji wa Gaborone, sio? Bado wana quality nzuri ambayo inaweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Nafikiri kwenye hizi hatua za awali timu zote Simba, Yanga wana uwepesi wa kupata matokeo mazuri bila kujali kwamba matokeo yaliyopita yalikuwa mazuri kwa kiwango gani au yalikuwa mabaya kwa kiwango gani. Yaani bado kwenye hizi hatua za awali hizi wanaweza kupata matokeo mazuri tu. Timu ambayo na wasiwasi nayo kwenye hizi hatua za awali ni Singida Black Stars ambayo wanaenda kucheza dhidi ya Rayon Sports. Rayon Sports sio timu ngumu by the way, ni timu ambayo ina uwezo mzuri wa kushindana, ina wachezaji wazuri. So hiyo inaweza kuwa ngumu kwao, lakini kwa Azam FC dhidi ya El Merreikh Bentiu, Simba, Yanga wanaenda kucheza mechi nzuri tu nyepesi ambazo zinaweza sio ngumu kwao by the way, yani wana uwezo wa kushinda nyumbani na ugenini vizuri.
Kiwango cha Elie Mpanzu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba unakionaje?
Unajua mimi tangu msimu uliopita nawaambia watu, nilikuwa nawaambia tu kitu kimoja. Elie Mpanzu sio mchezaji tishio, ila ni mchezaji machachari. Sio mchezaji mwenye uwezo wa kuamua mechi kubwa, ila ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua mechi ndogo. Tangu msimu uliopita nilikuwa nawaambia. Lakini watu wakaona kama labda mimi sijui mpira na nini, lakini nadhani mmeona. Mechi zote kubwa ambazo Simba amecheza, Elie Mpanzu kapotea. Mechi dhidi ya Yanga ya ligi duru la pili alipotea. Mechi ya Yanga ya juzi alipotea. Sare dhidi ya ambao alitoka Simba na Azam FC alipotea. Uongo kweli? Mechi mbili za Singida Black Stars, moja ya ligi, moja ya FA, zote mbili alipotea. Mechi dhidi ya Stellenbosch alipotea. Mechi dhidi ya Berkane ya fainali, kuanzia mechi ya ugenini, mechi ya nyumbani alipotea. Mechi pekee ambayo alicheza vizuri, na sio kucheza vizuri, yani ile kwa sababu alifunga bao. Ilikuwa ni mechi dhidi ya Al Masry ya kuenda robo fainali kwenda nusu fainali. Ndio mechi pekee ambao aliweza kufanya kitu ambacho kilibadilisha matokeo. The rest amecheza vizuri kwenye mechi dhidi ya Pamba, JKT, Mashujaa, kule alikiwasha vizuri.
Ni mchezaji wa kawaida.
Kwa hiyo ni mchezaji wa kawaida ambaye ana uwezo wa kufanya vizuri kwenye timu za madaraja, akicheza Simba ikicheza dhidi ya madaraja, timu za madaraja ya chini. Lakini Simba ikicheza na timu za juu, madaraja ya juu, anapotea. Anapotea. Na uzuri tangu msimu uliopita niliwaambia. Kwa hiyo sio kwamba inatokea tu leo. Tangu msimu uliopita nilikuwa nawaambia. Sasa shida yetu sisi wa Tanzania tuna shida moja. Ukiona mchezaji anaweza kupiga chenga watu wawili watatu, naamini ni mchezaji mzuri. Sio kweli. Yaani kupiga chenga watu wawili watatu hata mimi naweza. Lakini kuamua matokeo ya timu au kuisaidia timu ipate matokeo mazuri, sio kila kitu, sio hicho, sio kila mchezaji anaweza.
Ndio hizo, ndio X factor hizo.
Hapo sasa nataka mchezaji ambaye ni option, ambao ndio huyo X factor sasa ambaye Fadlu anamzungumzia. Fadlu akikwambia timu yake inakosa mchezaji ambaye ni X factor, anamaanisha kwamba anakosa mchezaji ambaye ana uwezo wa kuibeba timu kwenye mazingira magumu. Kwa mfano, mechi ya dabi, Steve Mukwala alipata nafasi akashuti shuti tu ovyo ovyo. Lakini kwa mchezaji mzuri ambaye ni smart, ana quality ya juu, anajua nini anachofanya, pale alipopokea ule mpira angeutuliza. Alafu akatazama golikipa yuko wapi ndo akashuti. Sasa uwezekano wewe ni mshambuliaji, mpira unakuja wewe unaunganisha tu, unaunganisha kupeleka wapi? Hujamtazama hata golikipa amesema, wewe unaunganisha tu pupu umepiga.
Ndio.
Haya, yani lazima utumie akili. Sasa ukiwa unashuti shuti tu hovyo, huwezi kupata bao. Ndio maana anakosa nafasi nyingi. Kibu Denis alipata nafasi hizi mbili. Imagine yeye yuko hapa, Djigui Diarra yule pale. Ni kuchopo tu mpira ule, ubetwe tu juu. Akili ya kawaida tu alishindwa. Ukiwa na mchezaji mzuri pale anakufunga. Anakufunga, anabetoa tu ule mpira pap, inaenda. Angalia nafasi ambayo alikosa Shomari Kapombe. Huwezi kuwa unataka kushutu unaangalia chini. Seti kwanza mpira, mtazame goalkeeper afu shuti. Sasa unataka kushuti umeangalia chini, hata anayekufuata nyuma humuoni. Ni ngumu. Ndio maana mwalimu anataka mchezaji ambaye ni X factor, mchezaji ambaye ana uwezo wa kumsaidia kwenye mechi ngumu, kwa sababu kwenye mechi ngumu pia nafasi unazotengeneza ni chache.
Sasa hizo hizo chache inabidi uzitumie vizuri, zikupe matokeo mazuri. Sasa kama kwenye mechi hizo kwenye hizo mechi ngumu unapata nafasi chache na bado hizo nafasi chache huwezi kuzitumia, huwezi kushinda mechi.
Alex, kuna baadhi ya mashabiki wengine wa wekundu wa Msimbazi Simba wanaona kama mwalimu Fadlu Davids uwezo hana wa kuifundisha Simba. Kwa jicho lako unazionaje mbinu za mwalimu Fadlu Davids haswa katika mechi hizi kubwa?
Uwezo anao, lakini sasa hajaweza kuifundisha Simba vizuri. Uwezo wa kufundisha anao, lakini Simba Sports Club mpaka hapa ilipofika inahitaji kocha ambaye ni zaidi ya Fadlu Davids. Inahitaji kocha ambaye ataweza kuendana na spidi ya Simba au ambaye ataweza kuipandisha Simba kwa haraka kufika kwenye level ambayo Simba wanahitaji. Kwa mfano, Fadlu kafungwa mara 4 na Yanga. Sasa ukifungwa mara ya kwanza bahati mbaya, mara ya pili ni bahati mbaya, ya tatu na ya nne sio bahati mbaya, manake unazidiwa. Kuzidiwa kuna kuzidiwa kwa aina mbili. Unaweza ukawa umezidiwa kimbinu ama umezidiwa kwa ubora wa wachezaji. Sasa Simba imezidiwa na Yanga, yani au Simba inaonekana dhaifu mbele ya Yanga kwenye vitu vyote, yani kimbinu na kiufundi na kila kitu wanazidiwa. Kwa hiyo hapo sasa inabidi ufanye maamuzi mazuri. Achia kocha aondoke, tafuta kocha mwingine. Very simple. Kwa hiyo sasa hivi Simba ilivyo, Fadlu kaifikisha pale ilipofika.
Simba?
Inatakiwa ipate mwalimu mwingine ambaye ataitoa pale ilipo kuipeleka sehemu nyingine zaidi, juu zaidi. Yaani hilo sio kosa. Yaani mwalimu uwezo wake kufika mwisho kwenye timu fulani wala sio dhambi. Hiyo inatokeaga kwenye maisha ya mpira. Al Ahly wamemwajiri mwalimu kutokea Ribeiro yule, wamemtoa South Africa pale. Mechi tatu za ligi, mechi 4 wamemtoa baada ya kufungwa na nani? Na Pyramids. Wamemfuta kazi. Kwa nini wamemfuta kazi? Unapofungwa mechi na mtu ambaye unagombania naye ubingwa, maana yake unampa room ya yeye kuwa bingwa. Sasa kama huwezi kumfunga Yanga, maana yake huwezi kuwa bingwa. Kwa sababu ili uweze kuwa bingwa, lazima uwe na uwezo wa kumfunga Yanga. Kama huna uwezo wa kumfunga Yanga, maana yake huwezi kuwa bingwa. Sasa Fadlu kafungwa mara 4 na Yanga. Kwa mfano msimu uliopita Azam Yanga kadondosha alama 6. Kafungwa na Azam, kafungwa na nani? Na Tabora. Hizo alama 6 kaenda kuzifidi kwa nani?
Kwa Simba.
Kwa Simba. Simba ambaye kwenye mpaka mwishoni mwa msimu wametofautiana alama ngapi na Yanga?
Alama.
4. Kwa mfano hizo mechi, ile mechi ya dabi, zile mechi mbili. Kwa mfano tu, Fadlu angeshinda moja akapata sare mechi moja, Fadlu angekuwa bingwa. Ameshindwa.
Jana tuliweza kumuona Cletus Magoli aliweza kuandika andiko lake kuhusiana na waamuzi na kuwataka wanasimba kuwa kitu kimoja haswa timu inapoenda huko kimataifa.
Hasa unapofungwa lazima waamuzi utawataja. Of course Yanga walifunga bao ambalo sio halali, ilikuwa ni offside, lakini hebu tuashumu sasa kwamba ile nafasi Yanga hawajaipata. Tuashumu Yanga hawajapata hiyo favor ya mwamuzi, kwamba hawajapata bao la offside. Simba angefunga mechi, angefunga bao ile mechi. Kama umeshindwa kufunga hata bao, manake pia umezidiwa. Alafu sasa nikwambie, kwenye mechi 4 za mwisho ambazo Yanga amecheza na Simba, Simba hajapata bao.
Kwa Simba waache kulalamika.
Hajapata bao. Sasa kama anacheza dakika mechi 4 dakika ngapi? 80, 90, 90, 180, dakika 360. Unacheza dakika 360 hata kufunga bao hujafunga bao. Alafu unafunga unasema umeonewa. Ndiyo mwamuzi amewapa Yanga bao ambalo sio halali. Lakini Simba wenyewe hata kama Yanga wasingepewa hilo bao, bado Simba wasingekuwa na uwezo wa kufunga bao.
Shukrani sana Ngereza.
Asante.